Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 We thank God because we are back again here.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumerudi tena.
There is something I didn't give you in the morning.
Kuna kitu ambacho sikuwaambia asubuhi.
I was waiting for those who come in the afternoon.
Nilikuwa nangoja kwa wale ambao watakuja jioni.
Hallelujah.
Haleluya.
That was the big load of greetings
Hiyo ilikuwa ni salamu kubwa
from Hosanna Church, International Church in Tumba.
kutoka kwa Hosanna International Church Tuhumba.
I didn't want to give you only in the morning.
Sikupenda kuwaambia tu asubuhi kwa maana watu walikuwa wachache.
I said I will wait for my brothers and sisters until they come in the evening.
Nikasema nitangoja wa ndugu zangu wa dada na wakaka ambao watakuja jioni ili kwamba tuweze kugawanya hii salamu pamoja.
Then we share the greetings together. I received the greeting from the church in Tumba in the name of Jesus.
Pokeeni salamu kutoka Tumba katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. This evening we're going to be a little bit fast
Jioni ya leo tutakuwa haraka sana
because we started in the morning
kwa sababu tulianza asubuhi
and we are still flowing with our topic.
na bado tunaendelea na hiyo hiyo ujumbe wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
As I said, I was only focused on the women.
Asubuhi tulikuwa tuna mafundisho kuhusu wamama.
Women as a human being,
Wamama kama wanadamu,
women as spouse from Christ.
wamama kama bibi wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
As we stop, we stop in the book of 2 Kings, verse 4.
Tulisimamia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili.
I will go brief for what we had in the morning to give idea to those who was not here.
Tutaenda kidogo nyuma kurudilia mafundisho tuliyojifunza asubuhi ili wale ambao wamekuja waelewe nini tunaongelea.
We spoke about the work of women in the church, in the family, in the community.
Tuliongelea kuhusu kazi ya mwanamke katika familia, kanisa na komunote.
Hallelujah.
Haleluya.
We saw some stage that the woman, what the woman can do and what the woman cannot do.
Tukaona pia vipindi vipindi kuhusu nini mwanamke anaweza fanya na nini hawezi kufanya.
And then we saw that a woman was facing many challenges
Na tuliona kwamba mwanamke amekabiliwa na majukumu mengi
in all the areas of life.
katika hatua zote za maisha.
And then we said we're going to read in the book of 2 Kings chapter 4.
Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili
We start from verse 8 to 17.
mstari wa 8 na 17.
If we have a Swahili English for good understanding, someone can read and we will just flow with the teaching.
Mwenye iko na Kiswahili tafadhali atusomee Wafalme wa Pili was second
2 Kings chapter 4.
sura ya 4 mstari wa
We start from 8 to 17.
usome kuanzia mstari wa 8 mpaka 17.
I think many people knows the story.
Nafikiri watu wengi wanajua hii habari. 8 mpaka 17. Amen.
Amen.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye ukoma, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mtumishi, "Tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara
Hallelujah. Let's give a clap offering for God.
Tumpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
We see this story. I think many people have read this story before.
Naamini watu wengi wamesoma hii habari
You have learned so many teachings about these stories.
na labda umejifunza mambo mengi kuhusu hii habari.
If we see in African culture,
Kama ukiangalia katika mila na desturi zetu,
when you get married, the first thing they are waiting for you to bear children.
nafikiri kila mmoja anajua unapoolewa kitu ambacho watu wanatarajia cha kwanza ni kwamba umezaa mtoto.
Hallelujah.
Amen.
If you don't have a child, that's the very hard subject of your life.
Na kama hauzai mtoto katika nyumba, nafikiri inakuwa ni hali ngumu kwa mwanamke.
But we see that this lady here, he has no child.
Tunamwona huyu mama hapa alikuwa hana mtoto,
But something surprised me.
lakini kuna jambo ambacho linanishangaza.
If she were African woman
Kama angekuwa mwanamke Mwafrika ndani ya nyumba ya bwanake bila watoto,
in the husband's house without children, how are we going to treat her?
je, wangekuwa
She must be the sorrowful woman in the world. All the insult, the abuse from the family will be poured onto her.
nafikiri matusi yote na uchungu yote huyu mwanamke angekuwa wa uchungu, maana wangekuwa wanamtukana.
But I think she went through a lot.
Nafikiri alienda kupitia mambo mengi sana.
But no matter what her condition was,
Pamoja na hii hali yote,
the Bible called her a great woman.
Biblia inamuita mwanamke shujaa.
How can a woman that does not have children be called a great woman?
Namna gani mwanamke ambaye hana watoto anaweza kuitwa mwanamke shujaa?
In Darby version, they call her distinguished woman.
Labda kwa upande mwingine wangesema ni mwanamke aliyetengwa.
In other version, they call her the woman of value.
Na kwa upande mwingine wangemuita, kwa version nyingine wangemuita mwanamke au femme de valeur.
But it's not matching with African culture.
Na kama haifananishwe na mila yetu na desturi yetu.
God always confuses people to do something.
Mungu kila wakati anakuwaga na wachanganya watu ili afanye kitu fulani.
They call her a woman of value. It's not because the husband has money.
Sio kwamba walimuita mwanamke wa heshima kwa sababu mume wake alikuwa na pesa
It's not for she goes to school very well,
au kwa sababu alisoma sana
or she's tall, or she's big, or she's light, or she's dark.
au ni mweusi, mwembamba, mweupe ama wa mzuri sana,
But it depends on the criteria of God.
lakini ilikuwa inategemea na kriteria ya Mungu, ama sijui kriteria ni nini mkiswahili, anyway kriteria ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It depends on the criteria of God.
Inategemea na kriteria ya Mungu.
They call her a woman of value because she was inspired of God.
Alikuwa anaitwa mwanamke wa heshima kwa sababu alikuwa amevuviwa na Mungu.
She was different to other women.
Alikuwa tofauti na wanawake wengine.
Hallelujah. She was a prayerful woman.
Haleluya. Alikuwa mwanamke wa maombi.
She was considered man of God.
Alikuwa anapokea watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
She has a vision.
Alikuwa na maono.
She has a listening to God.
Alikuwa mwanamke anayemsikiliza Mungu.
She didn't see her condition.
Hakuona hali yake jinsi alivyokuwa.
She did not complain.
Hakukuwa na uchungu na manunguniko juu ya utasa.
She keeps serving God.
Alikuwa anamuomba Mungu.
You say, having children or not, I will serve God.
Ijapokuwa hakuwa na watoto, lakini aliamua kuendelea kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
As Elijah was going to the mountain every day, passing from there, from the mountain, he will pass from there. He will call them.
Na Eliya kila wakati alipokuwa anaenda mlimani kuomba, alikuwa anapita kwenye mlango au njia yake ilikuwa mbele ya mlango ya huyu mama.
He said to her husband,
Akamwambia bwana yake,
this man is passing here. I'm inspired that he's a man of God.
na huyu bwana ambaye anapitaka pitaka hapa anafanana kama ni mtumishi wa Mungu.
Let's make a room In our house for him.
Acha tumtengenezee nafasi ya kuwa analala ndani ya nyumba yetu,
Let's put every necessary in the room.
na tumfanyie chumba katika nyumba yetu fahali atakuwa analala.
Next time when he comes, he will sleep there.
Na wakati atakapokuja siku ingine atalala kwenye nyumba yetu.
Instead of us giving him food and go, let him sleep in the house.
Badala ya sisi kuwa nampatia tu chakula na tunamwacha aende, tumwache akuwe analala kwenye nyumba yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
He agreed with the husband.
Bwana yake akakubaliana naye.
When we say agree, that's a communication.
Wakati tunasema makubaliano, ile ni inamaanisha maongezi.
They plan together.
Bibi na bwana waliamua kuongea pamoja na wakapanga pamoja.
They made a room for him.
Wakakubaliana kisha wakafanya chumba.
Sometimes the little things that we do attract miracle to our life without knowing.
Kwa wakati mwingine tuvitu tudogo tudogo twenye tunafanyaka tunakuwa tunavuta baraka kwetu kwa sisi kutokujua.
Because she was not expecting any child at that age anymore.
Kwa sababu yo mama hakuwa anatarajia kupata mtoto tena kwa ile miaka yenye alikuwa nayo.
She was not even thinking having children again.
Na hakukuwa nafikiria kupata watoto tena.
But God see what she did.
Na Mungu akaona kitu alichokifanya.
When the man of God came,
Wakati mtumishi wa Mungu alifika, akampatia chakula, akamuonesha chumba mahali pa kulala, akalala.
they give him a food, they present the room, he slept. Sometimes men of God, when we treat them good, God miss them sleep. For our case,
Kuna wakati mwingine tunapowahudumia watumishi wa Mungu vizuri, Mungu anakuwa na miss them what?
sleep.
Okay. Mungu anakuwa hawape usingizi.
Hallelujah.
Amen.
My sister, my brother, they do something. If you want to do something for a man of God, do it with all your heart.
Dada yangu, ningependa kushauri kwamba wakati unapoamua kufanya kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kifanye kwa moyo wote.
Hallelujah.
Haleluya.
When the man of God eats and he went to sleep in the midnight, he wake up, he wake his servant Gehazi. He start talking to Gehazi.
Na wakati mtumishi wa Mungu alipokula, akashiba, akaenda kulala, akaanza kuongea na mtumishi wake Gehazi.
Say, this woman is doing this to us. What can we do for her?
Wakaanza kuzungumza kusema, huyu mama ametukaribisha na tukulisha, ametutendea mema, tumfanyie nini?
That one was not the flesh. It was the Spirit of God talking to him.
Na hiyo haikuwa mwili, ilikuwa ni roho wa Mungu alikuwa anaongea nao.
He said, can we speak to him for her, to the general of army?
Wakasema, je, tuongee kwa niaba yake kwa mkuu wa majeshi,
So that if she has a problem, they will just grant her a favor.
ili kwamba labda huyu mama ana shida, ili waweze kumsaidia.
The woman said, that's the Gehazi said, let's call her.
Gehazi akasema, hapana, wacha tumuite.
Say, woman, you have done a lot for us.
Akasema, mama, umefanya mengi kwa ajili yetu.
What can we do for you?
Unafikiri nini tunaweza kufanyia?
Can we speak to the general for you?
Tunaweza kuongea na mkuu wa majeshi kwa ajili yako?
She said, no.
Akasema, hapana,
I live among my people.
mimi naishi na watu wangu, sina shida na watu wangu
I don't have any problem with my people. I don't need it.
na sina hitaji yoyote.
With my God, I'm complete.
Pamoja na Mungu wangu,
With my God, I think I'm complete.
nafikiri pamoja na Mungu wangu natosheka.
Hallelujah.
Haleluya.
It become another question in the head of man of God.
Tena kukawa na swali ingine ndani ya mtumishi wa Mungu.
God can trouble a man of God for your case.
Mungu anaweza pia kuongea na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya shida yako.
Hallelujah.
Haleluya.
He start thinking, what can I do
Akaanza kufikiria Elisha, nimfanyie huyu mama nini ili huyu mama aridhike.
to please this woman? Gehazi said, as we are coming in this house, I never see any child moving around or coming around us. She has no children.
Akasema, tangu tumekuja ndani ya hii nyumba hatujawahi muona mtoto hata anazunguka zunguka hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
He called the woman.
Akamuita huyo mama.
He said, woman,
Akamwambia, mama,
next time when I come for prayer again,
wakati mwingine nitakapokuja kama huu utamzaa mtoto mwanaume.
you will bear a son. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. What bring out a son?
Utamzaa mtoto mwanaume.
Now, what bring out a son in this house?
Nini itamleta mtoto mwanaume katika hii nyumba?
Because he helped the man of God.
Kwa sababu alimsaidia mtumishi wa Mungu.
God always uses people to help people.
Mungu kila wakati anawatumikisha watu ili wawasaidie watu wengine.
God uses his servant to help his people.
Mungu anawatumikisha watumishi ili wasaidie watu wao, watu wake.
Hallelujah.
Amen.
When the woman look at her condition, he say, ah, man of God, don't lie to me now.
Huyo mama wakati aliangalia hali yake ameshakomaa sana, akasema, mtumishi wa Mungu, usinidanganye.
He said, what you are saying is beyond my understanding. I don't understand.
Vitu vyenye unaniambia viko tofauti sana, manake vinanipita.
Me having a child?
Mimi kabisa nizae.
If us today we say, where were God when I was young?
Na kama ni leo sisi tungesema Mungu alikuwa wapi wakati nilikuwa bado ningali na nguvu?
Hallelujah.
Amen.
He said, yes, you will have a son.
Akasema mtumishi, ndio utamzaa mtoto.
All we know the story.
Sisi wote tunajua hii habari.
At the promised time, the woman had a son.
Na kwa wakati mwafaka alioahidiwa huyu mama akapata mtoto.
Hallelujah.
Amen.
Anything you want to do for the glory of God, do it with your heart.
Kila kitu chote ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu kifanye kwa moyo wote.
Hallelujah. You don't know little things you are doing, what it can bring tomorrow.
Hauwezi kujua kitu kidogo kenye unafanya kwa ajili ya Mungu nini italeta kesho ama itazaa nini kesho.
The child was growing. And next year, when the man of God comes,
Na mwaka ulipowadia, wakati mtumishi wa Mungu alirudia tena, huyo mtoto alikuwa ameshakomaa
the child has grown. The child is starting to playing. He gives joy in the house
na mtoto anacheza, analeta furaha ndani ya nyumba kwa sababu ya chakula,
because of the food that the woman, because of the house that the woman give with her own heart.
kwa sababu ya nyumba ama chumba, matendo mema ambayo ule mama alitenda ikamzalia mtoto.
She was not praying, God give me son, God give me a child. No.
Huyu mama hakukuwa naomba Mungu nipatie mtoto, la matendo peke yake.
Just an action. Hallelujah.
Haleluya.
And one day the son went with the father to the farm.
Na huyu mtoto siku moja akaenda kumfuata baba yake kushamba.
Hallelujah.
Haleluya.
I just want to give the summary of the story.
Nataka kuwapatia tu ujumla ya habari jinsi ilivyo.
The son fell sick. Say, my head, my head, Papa, my head.
Huyu mtoto akagonjwa,
And the father give with the servant, take this son back home to her mother. He's sick.
na huyu baba akampatia mfanyakazi wake amrudishe huyo mtoto kwa mama yake nyumbani.
When the son went there, he took the son to the mother. The mother give this, it's not working. He give this, it's not working. You know, women, when the child is sick, they try everything.
Na huyu mama akajaribu kila kitu kumpatia iwezekanavyo ili mtoto awe salama tena. Unajua kawaida yetu kama watoto ni wagonjwa jinsi tunajaribu.
When we get in the evening, the child in the leg of the mother, the child died.
Na wakati ilipofika jioni huyu mtoto akakufa.
And you said, this man of God, did he come to mock at me or he give me a child, really?
Ulizo ilikuwa kwamba je, huyu mtumishi wa Mungu alikuja kuniziaki, alinipatia mtoto tena anakufa ama ni nini?
Hallelujah. There's no phone.
Hakukukua simu ile wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
If it were you and I don't know how we would tear that man of God clothes.
Na kama ingekuwa ni mimi na wewe, sijue kama huyo mtumishi wa Mungu tungemfanya namna gani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Women of God, men of God, we need to be people of prayer and trusting God.
Na wamama na wababa tunastahili kuwa watu wa maombi na kumwamini Mungu.
And the lady said, where the child came from, is where the child should be.
Na huyu mama akasema kwenye mtoto alitokea na njo kwenye atakuwa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. He said, this child came from the man of God.
Amen. Huyu mtoto alitoka ama ni mtoto ambaye amezaliwa kwa ajili ya neno la mtumishi wa Mungu.
I didn't ask for a child.
Mimi sikuomba mtoto na nilikuwa bado nishapitisha siku za kuzaa na sikusitalia.
I was over age. I can't cry. I'm not crying.
Na
When you get problem that is beyond you, what do you do?
wakati unapata shida ambayo inayokuzidi unafanya nini?
Hallelujah. She ran to the man of God. On the knee of man of God.
Akamkimbilia mtumishi wa Mungu, akapiga magoti mbele yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, men of God,
Tafadhali mtumishi wa Mungu,
let us help the church.
njoo utusaidie.
Many people outside don't want to come to men of God today. When they come today, tomorrow, their story is all over the town.
Watu wengi sana wanashindwa kukuja kwa watumishi wa Mungu kwa sababu wakati wanapokuja waamini habari zao zinakuwa ziko nje.
We need to cry for our people. We need to cry for the church of God.
Tunastahili kulia kwa ajili ya watu wetu na kanisa la Mungu kama wamama wa Kristo.
As a man of God, women of God. Hallelujah.
Amen.
Let's take the matter of the people of God as our own matters.
Tuchukue shida ya watu wengine kama shida zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, many pastors are not praying for believers.
Sorry.
Today, many pastors are not praying for believers.
Kwa siku za leo wapasta wengi hawaombee waamini.
Let's go back to that first love of serving God.
Twende turudilie ule upendo wa kwanza ambao tuliokuwa nao wakati tulipomwamini Mungu.
Pray and fast for the problem of one sister, of one brother.
Ni vizuri kuomba na kufunga kwa ajili ya shida ya ndugu yako au dada yako.
Hallelujah. If these people did not come to us, where they gonna go?
Kama hawa watu wenye shida hawatakuja kwetu, mnafikiria wataenda wapi?
Satan will welcome them.
Shetani atawapokea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This woman ran to the man of God.
Huyu mama akakimbilia mtumishi wa Mungu.
As she was going with the servant and the horse, they're going.
Na walipokuwa anaenda anapanda punda, wanakimbilia kwa kumfikia mtumishi wa Mungu.
Gehazi saw her from far. He said, man of God, the lady is coming. Is it everything all right?
Gehazi ama huyo mtumishi wa Elisha akawaona, kisha akamuuliza mtumishi wa Mungu, je, huyu mama anatufuata, je, kuna habari njema ama kuna nini kinatokea?
Hallelujah. The man of God said, God did not show me any sign.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu akasema Mungu hakunionesha chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes the things that give glory to God, God hide it.
Kuna wakati vitu ambavyo vinavyoleta utukufu wa Mungu, Mungu anafichavyo.
Hallelujah. He didn't tell Elijah that the son is going to die. You will pray for the son.
Mungu hakumwambia Elisha kama huyu mtoto atakufa.
No. Imagine someone is in the mountain praying and God did not show any sign.
Fikiria huyu mtumishi Elisha alikuwa mlimani akiomba, lakini Mungu alimficha hii siri.
He said, go and meet the woman. Ask, everything is all right. He said, yes.
Akamwambia Gehazi, wende umkutane huyu mama umuulize, je, kuna shida gani?
He said, yes, everything is all right, but I want to see the man of God.
Akasema ndio, mambo yote ni mazuri, lakini nataka kumuona mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He sent the servant, he give instruction.
Na
He sent Gehazi, give instruction. Go do this and do this. The child will wake up.
akamtuma Gehazi aende kwenye mtoto alikuwa anakufa, na akamwagiza nini anastahili kufanya afanye ili mtoto alamuke apone.
Hallelujah.
Haleluya.
Gehazi tried, he couldn't.
Gehazi alijaribu jinsi iwezekanavyo ili aweze kumfufua mtoto, lakini haikuwezekana.
Because the word that bring the child to life was not the word of Gehazi.
Kwa sababu neno ambalo ama unabii uliotabiriwa kwa ajili ya huyu mtoto haukutoka kwa kinywa cha Gehazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
No one can say a word to your life, to destroy your life, And if it's not come from God, it will not work.
Hakuna binadamu anaweza sema neno ya kukulaani kwa maisha yako ikafanyika kama haikutoka kwa Mungu.
The same mouth that prophesied the coming of the children supposed to be the same mouth that pray to God, that supplicate to God to bring life to the child.
Hiyo hiyo kinywa ambacho kilichotabiria huyu mtoto azaliwe, na hiyo hiyo kinywa ndio kingetoa maneno ya uzima ya kumfufua tena huyu mtoto.
Hallelujah.
Amen.
When Eli stopped the rain, he said the rain will fall as in my word. If I say so, the rain will fall. If I don't say so, the rain will not fall.
Wakati Eliya aliposema kwamba mvua itanyesha, ilipashwa kufanyika hivyo kwa sababu maneno ilikuwa imetoka kwa kinywa chake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It didn't work until the lady, they come, said, no, we will have to go. Man of God, come.
Na ilibidi huyu mama aombe tu mtumishi wa Mungu akuje.
He said, where is the child? The child is in your room.
Na akamuuliza Elisha, akamuuliza huyo mama, mtoto yuko wapi? Akamwambia amelala chumbani.
Hallelujah. He put the child in the room because the room was the thing that provoked the miracle.
Alimweka huyu mtoto chumbani ama maiti ya huyu mtoto chumbani kwa sababu huko huko chumbani, kumbuka wakati ule mama alimjengea Elisha chumba, hiyo hiyo ndio ilileta miujiza.
Hallelujah.
Amen.
Because of that room,
Kwa sababu ya hiyo chumba
the lady got the child.
huyo mtoto, ama kwa kumjengea Elisha hiyo chumba akapata mtoto.
And when the child is dying, they have to put the child back in that same room
Na wakati mtoto alikufa ilibidi wamweke kwa hicho hicho chumba kwenye miujiza ilianzia.
where the miracle come from. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sometimes in our life, we struggle when we face challenges.
Kwa maisha yetu tunapopata changamoto,
Hallelujah. We have to look on God.
tunapasha kumwangalia Mungu.
Look on the servant of God.
Angalia watumishi wa Mungu pia.
Bring your case to the servant of God.
Leta shida yako kwa watumishi wa Mungu.
Servant of God, pray for the children in the church.
Watumishi wa Mungu pia ni vizuri kuombea watoto wa Mungu.
Pray for the people in the church.
Ombeeni pia washirika.
Hallelujah.
Haleluya.
Make a sacrifice to God for the church.
Kuomba na kufunga kwa ajili ya kanisa.
Fast and pray for the church.
Omba na kufunga kwa ajili ya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the assignment from God.
Hiyo ni jukumu kutoka kwa Mungu.
And women, we have to be women of prayer.
Wamama mnastahili kuwa wamama wa maombi.
Hallelujah. If we have a problem, don't run outside.
Haleluya. Kama kunakuwa na shida usikimbilie nje.
Go to the church, pray, kneel down.
Usiende kutafuta solution nje, ingia kwenye maombi.
If you look for pastor, you didn't see the pastor, pray.
Kama umeenda kumtafuta pasta ukamkosa, ingia kwa magoti.
Hallelujah.
Amen.
In the church, you have to have some strategic places to pray, to call the presence of God.
Kwa kanisa tunastahili kuwa na mbinu zenye tunaweza kuleta kwa ajili ya kuomba.
Don't come to church just like I went to church, I come back. No.
Usiende tu kukanisa juu ya kwenda tu, ulienda tu juu ya kukua pale ili bakuone. Hapana.
Every day of prayer, there is something happening in the spiritual world.
Kila siku ya
Here, pouring tears here, but you are praying for someone in Africa you don't know.
unaweza kuwa uko naomba hapa kwa machozi ama kwa lugha, kumbe uko naombea mtu mwenyeko katika shida Afrika bila kujua.
Hallelujah.
Amen.
Don't be distracted. We are not in the time of distraction.
Musikuwe muna distraction. Sijue kuzubaa. Tusizubae, hatuko kwa wakati wa kuzubaa tafadhali.
We are living in this world. The devil is standing up and up and up.
Tunaishi katika dunia nyakati za hatari sana. Shetani iko macho wazi.
He's looking for who to devour.
Alale ananguruma, anatafuta ni nani atakayemrarua.
If he don't touch you, he see that you are very strong in the prayer. He will touch your child, he will touch your sister, your brother, he will touch your mother, your uncle, your auntie.
Na kama anakuatake ama anakutoko na nguvu, hata achia pale. Atagusa watoto wako, anaweza gusa bwanako, dadako na kila mtu wowote mwenye anaweza gusa ili akufadhaishe tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Let's stand up in prayer. Let's be the women of prayer.
Tusimame katika maombi, tuwe wamama waombaji.
Sometimes when they try, they try, they try, they will say, that lady, she got juju, she has touched juju somewhere.
Wakati mwingine watu wanakujaribu, wanakujaribu, wanashindwa mpaka wanasema umame iko sana uchawi huyu.
Amen.
Wameshindwa. Amen.
Because when they go to the left, you put boom. They go to right, they put boom. They go front, you are standing firm. They will say, this lady, she got something.
Wakienda kushoto wanakwama, wakienda kulia wanakwama, wakikuya mbele au nyuma wanakwama na wanashangala kweli. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Now they'll start looking, where can we go so we can destroy her? When we touch here, she will get hurt.
Alafu
When we touch this one, he will get hurt. When we touch this thing, he will get hurt.
na kwa kuwa hawakuwagi wanachoka, watatafuta tafuta tu njia za kuingilia.
Hallelujah. Imagine that you have only child.
Angalia kwa mfano na mtoto mmoja tu.
You are trying to be happy with that child.
Unajaribu kuwa na furaha kwa sababu ya huyo mtoto.
At this age, 7, 8, the child is giving joy in the house and he just died.
Uwaze kwa hiyo miaka yenye ule mama alikuwa nayo na katoto kamoya tu tena likazala mubuzee kanakufa.
No. No.
Fikiria hivyo.
Hallelujah. A child can be your family. A child can
Mtoto anaweza kuwa familia yako.
be your marriage.
Mtoto anaweza kuwa ndoa yako.
A child can be your physical children.
Hiyo hali inaweza kuwa watoto wako.
A child can be your brother, your sister.
Hiyo hali inaweza kuwa dada zako ama baba zako.
Your blood brother, your blood sister, your church sister, your church brother.
Kanisa, dada katika Kristo au kaka katika Kristo.
Hallelujah. Let's hold our hand together. Pray together.
Tushikane mikono pamoja na tuweze kuombeana pamoja.
Let's love one another.
Acha tuwe na upendo katikati yetu.
When we love one another, we will pray together.
Upendo wa ndugu na udumu. Wakati tunashikana mikono kwa upendo, tunaomba pamoja,
Your problem will be my problem.
shida yako itakuwa yangu, shida yangu itakuwa yako.
My problem will be your problem. Hallelujah.
Amen.
His worries will be your worries.
Shida yako ama mafadhaiko yako itakuwa yangu.
Hallelujah.
Amen.
If we hold our hand together,
Kama tukashikana mikono pamoja,
look at the firewood.
angalia mwa mfano ya makuni.
If you put one firewood to cook ugali, can you cook?
Unaweza kupiga bugali na kuni moya?
Eh?
Haiwezekane, haitatosha moto.
Even the dongo dongo is not strong. It will not done with one firewood.
Kama nini bamia haina nguvu, haiwezi kusimama, okra haiwezi kusimama kwa mti moja.
Hallelujah. But if we put firewood together,
Lakini tukiweka makuni pamoja,
you will see the flame.
utaona moto.
Hallelujah.
Amen.
That's as the children of God, what we're supposed to be.
Sisi kama watoto wa Mungu tunastahili kuwaje?
With men of God and children of God, let's put our hands together.
Wa baba, wa mama, watumishi, tuweke sisi wote mikono pamoja.
Let's supplicate our case to God.
Acha tupeleke shida zetu kwa Mungu.
One house is burning, we are clapping.
Kwa mfano nyumba ya umoja ya dadako unaona ina shida, tunaanza kupiga mikono na kuchekeleana.
No, no, that's not the love of God.
Hapana, haiko upendo wa Mungu jamani.
Hallelujah.
Haleluya.
If one house is crying,
Kama nyumba moja iko nalia au mwenzako iko nalia,
If your sister, your brother is crying,
dada yako au kaka yako katika Kristo analia
things are gone beyond an understanding.
na vitu vinaenda mbaya, haviendeke kabisa,
Pray with him, pray with her.
tafadhali usimsengenye ndugu yako, muombee, mufungie maombi, muombee, usimsengenye.
Fast for him, fast for her. If God cannot listen to her prayer, he will listen to your prayer.
Mungu atasikia maombi yako na kumsaidia ndugu yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We see that this woman was a woman of prayer. He knew where to go.
Na huyu mama tuliona alikuwa ni mama wa maombi, alijua wapi kwa kwenda kutafuta msaada.
Hallelujah. And we know the end of the story. The boy came back to life.
Na tunajua mwisho wa hii habari ni kusema huyo kijana, huyo mtoto alifufuka tena akawa mzima.
Hallelujah.
Amen.
Don't take your problem where outside there. They will laugh at you after you left.
Usikamate shida yako uende ipeleke kule nje, watu watakucheka, watakucheka kwa sababu kule hakuna solution.
Come to the house of God. Come to the house of God. See the man of God.
Leta shida yako katika nyumba ya Mungu, muone mtumishi wa Mungu, mwambie mtumishi, tafadhali vitu haviendeke,
Say, Papa, things are not well at all. I don't have anywhere to go.
sina nafasi ingine kwa kwenda, wewe ni mtumishi wa Mungu, nisaidie.
You are man of God. Help me. Hallelujah.
Haleluya.
That's the way the church should grow.
Hivyo ndivyo kanisa inastahili kukomaa.
If we pray together, the brother, the sister got a solution.
Kama sisi wote tunaomba kwa pamoja kwa roho moja, kutakuwa na suluhisho.
You don't need to testify for your church.
Hauhitaji kutoa ushuhuda kwa kanisa.
The news will go by itself.
Wakati Mungu anatenda, habari zinaendaka zenyewe.
Hallelujah.
Amen.
We don't need to make a publicity for Jesus, no.
Hauhitaji kufanya publicite kwa ajili ya Yesu, hapana.
Just let to do what Jesus wants us to do.
Wewe fanya jinsi Yesu anataka ufanye tu,
The news will grow.
na habari zitajipeleka zenyewe kwa matendo makubwa ya Mungu.
Hallelujah. And they will say,
Amena.
if you have a problem in Townsville, I know someone, let go, I'll show you.
Kama una shida hapa Townsville, peleka kwa mtu huyo mtu, uende kwa mtumishi wa Mungu.
Let go to man of God. Man of God will pray.
Mtumishi wa Mungu atakuombea, atafunga, atalia mbele za Mungu, atakulilia mbele ya Mungu mpaka jibu itapatikana.
He will fast. He will cry to God until you see solution. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Man of God will do it.
Mtumishi wa Mungu atafanya hivyo.
Man of God will do.
Mtumishi wa Mungu ataomba.
Hallelujah.
Haleluya.
The church, we are not coming like we come to do likelemba. We come to muziki. We come to drink and celebrate and go. No.
Ndio hivyo. Kanisa imekuwa kama fasi ya kufanyia sarakasi. Tunakuya tu, tunakutanana, iko saa mkutaniko fulani ya muziki ya danse, tukimaliza tunaenda. Hapana.
Hallelujah.
Hapana.
It's very amazing if you see young people now. At this time, some are preparing to go to the nightclub. Today is Saturday, is it?
Yeah.
Some are preparing, getting themselves beautiful to go to the club.
Na ni kushangaza, hali ya kushangaza siku ya leo.
They sacrifice their time.
Leo ni
They come and praise and worship for God.
siku ya posho, vijana wako kule nje sai wanaanza jitayarisha kwenda kucheza miziki.
And then you say, these children, God will not bless them.
Na tumeona wa vijana wetu wako hapa wametoa nafasi yao na muda wao kuja kumbariki Mungu na kumhudumia Mungu. Mungu atawabariki kweli kweli.
Yes. God will bless them.
Amen. Mungu atawabariki kweli kweli.
God will lead their step.
Na Mungu atawaongoza hatua za njia zenu.
Hallelujah.
Amen.
If they dig the dog a pit before them, God will tell them not to go.
Na kama kuna shimo zinachimbiwa mbele zao, Mungu atawaepusha nazo.
Hallelujah.
Amen.
Let's hold our hand together.
Wacha tushikane mikono pamoja, tuombe pamoja,
Let's play together. Let's do the work of God together.
tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If we stand together,
Kama tutasimama kwa umoja kwa pamoja,
if we make a circle together,
tukifanya mzunguko wetu ama tukishikana sisi wote mikono kwa umoja,
the devil will not break it.
shetani hawezi kuvunja ule umoja.
Hallelujah.
Amen.
Let's give a clap offering for God.
Tumpigie mikono Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I think the message of today is for us to put our hands together,
Na ujumbe wetu wa leo tu kwa kukazia ni kusema jamani, tushikane mikono kwa umoja.
to be the people of prayer,
Tuombe kwa pamoja.
Let the problem of your sister, your brother be your problem.
Acha shida ya dada yako ya kaka yako iwe yako.
Take it with heart to God.
Ipeleke kwa moyo wote mbele za Mungu.
You don't know what you are doing.
Haujue unapomwombea ndugu yako unapanda mbegu gani.
Hallelujah.
Amen.
He or she may be tired asking God, where are you?
Ndugu yako anaweza kuwa anachoka na matatizo na anajiuliza Mungu uko wapi?
But with your prayer,
Lakini kwa maombi yako ataweza kusimama tena.
you will make it. Never give up.
Usimwache azimie.
Hallelujah. At the end, I will give you a small testimony.
Kwa kumalizia nitawapatia ushuhuda kidogo.
I will ask Mama Titi to stand up.
Mama Titi, tafadhali simama.
This lady you see here today,
Huyu mama ambaye mnamuona hapa,
years ago,
miaka kadha iliyopita,
when you see her in the street,
kama ungemuona kwenye barabara,
when you are talking to her, you will not see her face.
kama ungekuwa unaongea naye haungeona sura yake.
Hallelujah. All the bitterness of his heart was on her face.
Uchungu yote ya moyo wake ilikuwa kwenye inajionyesha inajiafishe kusura yake.
Hallelujah. Hallelujah. If you see her, when you greet her, you're talking to her, you are facing somewhere because you are feeling bad. You don't want to fix her eyes.
Na kama ungependa kumwangalia, kumuongelesha, ungependa hata kumwangalia macho kwa macho, kwa sababu ulikuwa unajisikia kabisa kama huyu mama iko katika shida.
Hallelujah. Imagine you married to a man that can drink.
Uwaze unaolewa na mwanaume ambaye ni mlevi, anakuja nyumbani saa yenye anataka,
Come home when he wants. And you get children with no English.
na uko na watoto na hawajui Kiingereza.
Hallelujah.
Shida.
That's why I was telling you, don't never give up.
Ndio maana niliwaambia mapema msivunjike moyo.
Any woman is under a mission.
Kila mwanamke wote iko na mission hapa duniani.
Hallelujah. This woman carried the pot of the mission of her husband.
Huyu mama alikuwa amebeba mzigo wa mume wake.
No one knew that that man one day will become a man of God.
Hakuna hata mtu alikuwa anajua ase kuko siku mume wake angegeuka mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
God puts you there no matter what you are facing. There is something God wants you to learn.
Mungu amekuweka pale pamoja na mambo yote unayoyapitia, kuna kitu Mungu anataka ujifunze.
Hallelujah.
Amen.
With children, with no driving, with no English, with a man that can go and come back whenever he wants.
Pamoja na kukuwa na watoto na mume wake ni mlevi, anakuja saa yenye anataka, hawezi kudrive, hajue kudrive, hajue kwenda wapi na kurudia wapi.
Hallelujah.
Uwaze hiyo hali ilikuwaje?
Hallelujah. She was under a mission of her husband.
Shida. Lakini alikuwa yeye anabeba mzigo wa mume wake.
Hallelujah.
Amen.
Men, every man got a mission from God.
Kila mwanaume anakuwa na mzigo kwa Mungu.
At the port of mission is the wife that carried the pot of mission.
Na mwanamke ndio anabeba chungu ya hiyo mission.
Hallelujah. The man of God was the husband, but to endure it was the wife that was enduring.
Na ule baba alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini ili afike kuwa mtumishi wa Mungu, mama ndio alibeba ile mzigo wa mateso.
And the lady said, until God, if you are God, until you change my husband.
Na huyu mama akasema, kama we ni Mungu, mpaka ubadilishe mume wangu.
Hallelujah. Today she's a mama apostle.
Leo ni mama apotre. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
Hallelujah.
Amen.
Today we are clapping.
Leo tunasema tuna happy leo.
Today we are clapping. She was praying with tears every night.
Alikuwa naomba kwa machozi na uchungu kila siku.
If you see her, just say, Eko Simba, Savali.
Kama ungemwona ungesema vitakamatika tu, vitakamatana, vitaendelea, usijali.
You see this God, he never failed anyone. He will not fail you.
Huyu Mungu tunayemwamini hayawahi kumwacha mtu hata siku moja, hajawahi.
Hallelujah. Amen. Amen.
Amena.
He never failed anyone.
Hayawahi hata siku moja kumwacha mtu wala kudisappoint mtu.
My sister, my brother, God will not fail you.
Mungu hawezi kukuacha tafadhali.
He did not fail. He did not fail that lady with a dead child.
Kama Mungu alitenda kwa wengine akamfufua mtoto wa huyu mama, hata kuachilia.
Hallelujah. Hallelujah.
Amena.
Amen.
Yeah.
Let's stick with our God because he never failed.
Acha tushikamane na Mungu wetu, maana yeye hajawahi kushindwa na hata tuacha kamwe, wala hata tuachilia.
And he will never fail us. Those men are troubling their wife. They are the servant of God because the kingdom of darkness is pulling. The kingdom of God is pulling. And there is a battle. The heavy of the battle is on the woman.
Na hawa wanaume ambao mnaona bado wangali wanapigapiga mizunguruko mizunguruko, ni kwa sababu vita viko vizito. Shetani anakokota huku, Mungu anakokota huku, na ule uzito wote unaangukia mwanamke.
If you drop it,
Kama unaangusha ule uzito, ukiangusha hivyo vita tu mama, basi unaharibisha mambo.
you drop the vision of God. But God always
Lakini Mungu kila siku
give us victory.
anatupatia ushindi.
Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni washindi siku zote.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Katika Yesu Kristo atutiaye nguvu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Thank you for the message of the day. Thank you for the power of God. Thank you for the presence of everyone.
Asante sana kwa uwepo wenu hapa na asante kwa ujumbe pia.
Amen.
Mbarikiwe.
Jina la